Sebebe, ili na bado narudi kwako kwa sababu ndio mtaalamu kwenye hili swala la ajira.
No.
Unaona hii changamoto ya ajira kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuongezeka ukilinganisha na kipindi cha mwanzo, ama at least kuna kuonekana kuna kupungua kidogo?
Kuongezeka ise inaongezeka kwa kasi sana.
Mm.
Yaani kusema inapungua haipo, huo msamiati yani ufuta kabisa. Yaani inazidi kuongezeka. Angalia tu kwamba mwaka jana kama ukifanya utafiti ukienda kwenye universities, mwaka jana walidahili wanafunzi wangapi? Labda wakaenda mlimani.
Mm.
Unaweza kukuta labda walidahili labda 3,000. Labda mwaka huu unaweza kukuta 3,500. Kwa hiyo unaweza kuona inavyoongezeka.
Mm.
Kwa hiyo unaenda kila chuo. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba tofauti hii ya tatizo la ajira kwa vijana inazidi kukua. Lakini angalia ajira zinazotolewa sasa ni kwa kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona zimepanda au zimeshuka. Kwa hiyo ukiangalia kama zimeshuka, maana yake unaona kabisa inakuja kukutana hapo. Tatizo linaonekana. Kwa hiyo ni tatizo linakuwa kila siku. Mimi nadhani kama taifa na hasa serikali, kwa sababu wanaweza kuwa wanatusikia, ni lazima imefikia kwa kuanzisha hata mjadala wa kitaifa kujadili hili swala kwa
Yeah.
Mm.
lengo zuri tu, kwa sababu wote tunahitaji nchi yetu iendelee, tunahitaji maendeleo yafanyike, lakini tunahitaji vijana wenyewe wapate maeneo ambayo wanaweza kufanya, lakini katika kujenga maendeleo ya taifa hili, kwa sababu nchi yote duniani inajengwa na vijana.
Okay.
Mimi swali langu linaweza ikawa umefanya kazi kwenye hiyo eneo la kuajiri na rasilimali watu sana, na umesema mtaala wetu kwa sasa unaandaa
Rasilimali watu, watu kuajiriwa.
watu kuajiriwa. Let's verify that pia wanaotoka kweli wanatoka hata pia kwenye utayari wa kuajiriwa. Yaani ulivyokuwa ukiajiri labda ndo mwajiri labda mwana uchumi au position gani ndo ametoka fresh from school. Maana pia kuna tatizo la fresh from school kukataliwa, unaambiwa huna experience. Mimi ndo nimemaliza shule naambiwa niwe na experience ya miaka 5 miko.
Mm.
Sababu ina maana pale pia kuna tatizo la kwamba experience inahitajika before sija kuajiri. Ajira chache sana zinamtaka fresh from school. Wana avoid nini hapo? Kwamba fresh from school hajui bado cha kufanya. Na mimi naweza nikashuhudia hilo na volunteers wanakuja pale. Tayari umesomea nini? International relations ni nini? Okay. Kwa hiyo international relations, mimi tena naanza kuuliza kwa hiyo international relations unakuwa unafanya profession. Choose your own position. What can you bring kwenye shirika na unafanya kwa profession yako? Mimi naweza kuwa communication manager, si ni nini? What does a communication manager do? So, ana roles A, B na C. Na check wote tunaziweza. Jumatatu anza kuzifanya. Anakuja anakaa anasubiri tena maelekezo, maagizo. Yaani as much as umeshampa position na tayari ameshataja roles zake, lakini kuamka asubuhi kuzifanya na akafikia target ya ile mliojiwekea kama shirika, wewe tushakupata utatufikisha hapa. Ile everyday job ya kufanya sasa, naamka kumbe naenda kufanya hivi, naenda kufanya hivi, nakuta hajui tena.
Mm.
Yaani hauwezi ukakuta kama hujaacha leo fanya ABC. Yeye kama yeye graduate kashamaliza na jio yake kashakupa, yani na tangia na miaka 2 mtaani hawezi kufanya. Na ukiangalia ajira zote pia hazitaki kuchukua fresh, chache sana zinatoka na fresh.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba
Okay. Swala la freshi iko hivi. Unajua kwenye dunia hii ya tunasema dunia ya kibepari, au kwa maana kwenye taifa lote lililoendelea, swala la ajira linaangaliwa katika jicho la tatu. Yaani kwamba watu wote walioanzisha makampuni wametengeneza sera za ajira, tunaita recruitment policy.
mm.
Maana yake recruitment policy zina favor nini? Recruitment policy zile zina define mahitaji ya kampuni husika kulingana na ushindani uliopo. Sijui umenielewa? Sababu asilimia nyingi makampuni mengi ukiachana na NGO mengi yanashindana, ni ya biashara. Kwa hiyo unakuta tunatengeneza policy ambazo unaziona ziko kimkakati kwa ajili ya kutengeneza competitive advantage, ushindani ule ambao ni nani. Kwa hiyo unakuta sera ndio inaongoza. Tunapotaka kuajiri mtu tunaajiri kwa aina gani, awe na level gani ya uzoefu. Kuna kazi ambazo unaweza ukaajiriwa bila uzoefu, lakini hiyo lazima sera itamke.
Mm.
Sera imeainisha kwamba kazi gani ambazo mtu anaweza akaajiriwa fresh from school, ambao mara nyingi ni chache sana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kazi nyingi, makampuni mengi yanataka mtu mwenye uzoefu, na mara nyingi yanataka mtu kutoka kwenye makampuni shindani kuweza kupata advantage ya uzoefu.
Yeah. Na ndio maana unaona mwingine katoka kampuni kaenda huko katoka huko kachukua kaenda, yes.
Umenielewa? Sasa wewe ndio mwenye mahitaji, unasema kwamba kwa nini hunichukui mimi fresh from school, lakini naye ana obligation kwamba nakuchukua wewe napata nini? Kwa anaangalia una faida gani, unaweza kumbenefit. Kwa sababu anakuchukua fresh, anakuweka kwenye nafasi ambayo inahitaji uzoefu. Anashindana, kumbuka. Kampuni zote zinapambana, ziko kwenye nani kimkakati kila siku. Na kuweka wewe hapo sijui communication manager, lakini huna uzoefu. Maana yake nitahitaji muda wa zaidi ya miezi 6 mpaka mwaka Kukufundisha.
Kumtrain.
Umeelewa? Lakini kufundisha, mind you, hizi kampuni zote hazijasimama, zinakimbizana. Tuendelea kunyang'anyana fursa. Kwa hiyo kuna muda huu ambao ninaupoteza mimi kukufundisha, maana yake naingiza kosti kubwa. Wakati wewe unashindwa kuingiza sasa kuleta faida kwenye kampuni. Kwa mpaka ukapate ule uzoefu, unakuta ni muda
Sasa
Kisha limeanza.
umechukuliwa.
hapo Mr.
Umenielewa?
Wewe.
Babe,
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo umenielewa?
hiyo ni changamoto.
Eh.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambao hakuna kampuni linaweza likaamka tu kwa sababu mahitaji huko ni fresh, tuchukue fresh. Hapana. Yana sera ambazo yameziweka kulingana na mazingira ya ushindani. Kama nafasi za ambayo unahitaji fresh from school, sera lazima iseme
Kwa sasa
Ni chache sana.
utawekwa, ambazo ni chache. Mara nyingi makampuni yote makubwa yanataka mtu mwenye uzoefu ili aje kusaidia alicho experience huko akilete hapa, wachanganye na cha kwao kupiga hatua mbele. Hiyo ni changamoto ambayo iko duniani.
Na hiyo ndio hofu yangu ilipokuwa hapa. Hata hili tunalosema kama tunaandaa waajiriwa, bado nalo halijakaa sawa asilimia 100.
Yeah.
Lina engo nyingi ambalo linafanya na lenyewe halijafikia kwa 100%.
Ndio mtaala huo, bado ni mtaala huo.
Kwa hiyo kuna makampuni hapo ni private.
Hiyo issue ya mtaala.
Ilibidi nayo yakae. Yaani it's like ni kama swala mtambuko lina engo tatu. Huwezi tu ukasema tu mtaala, ukasema tu kama taifa.
Sababu private sector ndio inao drive economy.
yes, sasa mimi hapo bado
Umenielewa?
Kwa hiyo naona ni sehemu
nabaki. Kwa
Kwa maana ya
kubwa sana
hiyo hilo tatizo la ajira haliwezi kuisha.
SMEs.
ya wao kuamua.
Right?
Hao ndio wanao drive economy, ndio waajiri wakubwa.
It will never end. Kwa maana kila mwanafunzi akitoka tu chuo.
Serikali asilimia kwenye ajira ni kama huwezi kuiweka, lakini mwajiri mkubwa ni private sectors. Lakini private sector hawa ni watu wanaotafuta fursa.
Yeah.
Wanataka watu ambao wenye talent kubwa, wenye kuweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kampuni zao.
Manager Manager, tukitoa labda mjadala ambao ufanyike kwa vijana kwa taifa, umesema
Mkurugenzi actually.
Mkurugenzi.
mkurugenzi, okay.
Mm.
Umesema kwenye swala la mjadala juu ya kushirikisha vijana kitaifa na kuangalia hili swala, kitu gani kingine unahisi kifanyike kwa upande sana sana wa serikali?
Kuja na kureview ule mtaala kama nilivyosema mwanzo, lakini pia kubadilisha sera. Tuna sera ambazo tunahitaji tuziangalie katika mfumo wetu wa elimu, tuzibadilishe.
Okay.
Katika mijadala hiyo, tukiweza kupata mijadala, actually kama taasisi yetu imejipanga, kuna mjadala ambayo itatengeneza, itaandaa. Katika mijadala hiyo watu wa serikali, wadau wakubwa wafike, watapata maoni. Unajua unapata feedback kutoka maeneo husika. Kwa hiyo ikiwepo mijadala hiyo, mtakusanya kama serikali wakijipanga, watakusanya maoni, wataboresha na ya kwao, tutatoa kitu ambacho kinaeleweka. Umenielewa?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mijadala inatoa fursa, unasikiliza maoni ya watu mbalimbali katika maeneo husika, nini kifanyike.
Mm.
Kwa hiyo na serikali mnaweza kaa na mipango yenu, lakini lazima mipango yenu iwe shirikishi na haya matatizo yaliyopo. Kwa mkikuja kufanya uchambuzi mzuri, analysis nzuri, mnatoka na kitu ambacho kina uhitaji kwa watu.
Mm.
Lakini kwa wasomi wenyewe ambao wapo vyuoni vipi?
Kwa wasomi ambao wako vyuoni.
Yeah.
Sasa kwa wasomi ambao tayari wanatekeleza mtaala huu ambao unaendelea. Kwa sababu labda nikuambie tu kwamba wani wajiandae kwamba huko mtaani hii mambo ya kusema kwamba namaliza chuo naenda kuajiriwa si ni swala ambalo nadhani wasiliweke kama priority.
Mm.
Unaweza kuwa na wazo zuri, huna mtaji na nini, lakini unaweza ukaliweka vizuri hiyo concept note yako ukatengeneza vizuri. Unaweza ukaenda ukapata fund sehemu ukawezeshwa. Kwa hiyo nadhani tujikite huko.
Okay. Tujikite kujiwezesha zaidi.
Tujikite huko. Lakini kikubwa zaidi kama nchi yetu za Afrika na Tanzania kwa ujumla, lazima tuboreshe katika eneo la kilimo. Kilimo ndo kila kitu. Ndio inaleta mapinduzi ya viwanda.
Mm.
Sijui umenielewa? Ndio inaleta mapinduzi ya viwanda. Hivi sasa hivi serikali yetu ina sera ya viwanda. Si ndio tunasikia hapo? Ni sera ya viwanda, viwanda, viwanda. Lakini mapinduzi ya viwanda yanafanywa na kilimo.
Yeah.
Iko hivyo duniani kote, yanafanywa na kilimo. Kwa hiyo tunahitaji kuiweka wizara yetu ya kilimo vizuri zaidi, hasa katika upande wa budget. Sijui umenielewa? Itakiwa iwezeshwe, lakini sio budget, itafutiwe, ije na sera ambazo ni za kimkakati pia. Kwa sababu kuna haja nadhani kuna haja ya ku reform, kubadilisha baadhi ya sera za Wizara ya Kilimo. Zibadilishwe, na yenyewe yanahitaji mjadala wa kitaifa pia.
Mm.
Umeelewa? Huku ndo kuna fursa nyingi. Tuna vyanzo vingi sana vya maji ambavyo yani sisi kama ni Tanzania tuna ardhi yetu ni naweza nikasema imebarikiwa. Yaani kwamba tukijipanga kwa mazao ya biashara hakuna zao linaweza kukataa. Lakini hayo hayo mazao ndio yatakuja kutuletea viwanda vingi sana hapa nchini. Na tutaweza hata kupeleka nje baadhi ya products ambazo tutazalisha. Kwa hiyo iko hivyo. Ndio.
Mm, okay.
Labda mimi swali la kizushi nimuulize mkurugenzi, kwenye experience yako wewe ya kazi kazini, kitu gani ambacho huwezi kukisahau ambacho kilikukuta kwenye huo usimamizi wa watu ukiwa kama position ya manager?
Kimsingi kwenye kazi, sisi kama kazi kubwa ya changamoto kubwa kwenye upande wa rasilimali watu. Maafisa rasilimali watu kwenye maeneo ya kazi.
Kubwa inapofikia kwenye mambo ya disciplinary action, kwamba mfanyakazi amefanya kosa na wewe ndo mtu pekee unayetakiwa utafsiri zile sheria na taratibu kwamba umefanya kosa hili, unatakiwa ufanyiwe moja, mbili, tatu.
Mm. Mm.
Mnavyoelewa tena, ajira ndo uti wa mgongo wa mtu.
Mm.
Sasa imefikia pale mezani, mtu amefanya aliyofanya, na wewe unatakiwa usimamie haki itendeke, na ukiona kabisa hii haki inatendeka, lakini inamuondoa eneo la kazi.
Mm.
Ana familia, ana ndugu, anahitaji kuendeleza maisha. Umenielewa? Hiyo ndio changamoto kubwa kwamba yani umefikia sasa, mimi ndio nakukabidhi barua kwamba tumeamua kuterminate mkataba wako, na mimi ndio na saini na wewe una saini.
Yeah.
Ni hatua ngumu sana, yaani inakufundisha, lakini uwe sio tu una roho ngumu.
Kwa hiyo inabidi uwe na roho ngumu kidogo.
Kwa Pilato.
Sisi kama sisi unabidi usimamie katika kitu kimoja ambacho kitakupa nafuu, yaani kwamba usimamie kwenye haki.
Mm.
Ufanya kazi kama kweli ulitenda kosa, kama kweli ulitenda, mimi kazi yangu kama msimamizi watu ni kuhakikisha kwamba wewe nimejiridhisha pasina shaka kwamba hujaonewa.
Okay.
Kama ni meneja wako kwenye kitengo fulani kwamba ametengeneza mazingira tu uonekane ni tatizo ondolewe, mimi nahakikisha kwamba yale mazingira hayapo, kwamba huyu kweli tumekusikiliza, tumejiridhisha, ni kweli ulifanya.
Mm.
Lakini pia nina wajibu kukwambia na wewe pia kwamba hili ulione ni kosa.
Mm.
Lakini nakwambia kipindi gani, lazima kipindi ninachokuajiri nikupe ile miongozo ya kanuni ya disciplinary code of good conduct inayoongoza taratibu kwamba ukifanya nini, ukifanya nini unachukuliwa hatua.
Mi nataka nijue hapo kwenye kumpa mtu barua. Nataka nijue ni mpaka umeamua kuterminate mkataba wa mtu. Ni anapofanya kosa mara moja ama kuna kosa ambalo hata akifanya mara moja tu ya just you have to go, ama ni baada ya muda fulani unapewa notes, unapewa baada ya muda unaambiwa you have to go.
Kuna mwongozo wa kisheria za kazi, sheria za kazi ambazo huwa ni policy tunaziweka ambazo zimeainisha makosa.
Mm.
Ni kosa gani ukifanya unafukuzwa.
Mm.
Umenielewa? Kuna makosa gani ukifanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yaani kwamba ukifanya kosa la kwanza unapewa onyo, ukifanya la pili utapewa onyo, la tatu na ni taratibu zinachukuliwa, unaondolewa kazini. Kwa hiyo kuna policy hiyo lazima iwepo na wafanyakazi, kila mfanyakazi lazima apewe na ikae kwenye mafaili yake. Yaani kwamba sija akasema nilikuwa sijui, na assign inakuwa kwenye mafaili. Kwamba inamuongoza kwamba nikifanya nini nafukuzwa kazi. Nikifanya nini napata onyo, napata onyo la pili, la tatu naondoka.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo ni mwongozo ambao upo. Kwa ili mtu mpaka afukuzwe kazi, mimi naenda kurefer kwenye ile sera yetu tunasemaje? Utaratibu wa kazi inayotuongoza kwenye mambo ya kinidhamu. Kwa ile ndio inatuongoza mpaka kufikia kwenye barua.
Mm.
Kwa kosa lolote lazima mtu afikishwe kwenye kikao cha kusikilizwa ambayo tunaita disciplinary action.
Oh.
Hakuna mtu anaweza kafukuzwa bila kufikia kwenye kikao hicho.
Oh.
Hata kama kaiba akafanyeje, lazima afike kwenye hiyo meza ya kusikilizwa.
Okay.
Yeah.
Kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Uongo jamani.
Ndio.
Ah, mi bado sijamsikia huyu.
Sema na muda nao umetutupa mkono.
Ndio.
Ila kuna swali moja mimi nataka nimuulize Mr.
Ngoja kwanza, bado sijamsikia.
Baebe.
Ndio.
Wanalalamika sana. Ni mameneja rasilimali watu, mabosi, tunazungumzia kwa wote. Unajua wote ni mabosi nyinyi. Kwa upande wa wanapokuja kutafuta kazi watoto wa kike, inakuwa ni changamoto, unaambiwa mnawalaghai labda mpaka uwe na mahusiano naye ndio umpatie kazi. Hiyo ni changamoto kwa kwenu nyinyi ambao mnatoa ajira.
Ni sahihi.
Hii ni iko vipi?
Kimsingi swala la ajira upande wa wanawake lina changamoto. Of course kuna baadhi ya maafisa rasilimali watu kwa nyuma wanakosa uaminifu.
Mm.
Lakini ajira zote zimekuwa defined katika sera ya ajira ambayo recruitment policy. Kwa hiyo na swala la kuajiri huwa ni kuna kamati inayotumika kuajiri, kwa sababu huajiri peke yako. Huwezi kaamka mimi tu hata pamoja nilikuwa rasilimali watu nikaajiri, hapana.
Mm.
Kunakuwa kuna kamati ya recruitment kulingana na anaenda labda finance, lakini mtakuwa mna column ya watu ambao inasimamia standards.
Mm. Mm.
Ina kwamba jopo lile litamsikiliza huyo mtu na kila mmoja atakuwa na question yake anayojaza marks za mtu husika. Kwa hiyo zile ndio zinasaidia kubalansisha. Sababu kama kapita kwenye column ya watu 6 7 na ukiangalia zile karatasi zipo, huyu alikuwa rated vipi, sidhani kama kuna shida. Lakini shida kuna baadhi ya kampuni mtu anaajiri tu, anaenda kwa bosi mmoja, anaajiri basi, anaingia kazini. Ndio hizo ambazo hazikizi, hazina viwango vya standards ya kiutumishi, hazina sera, hazina nini. Yaani kwamba unataka ajira njoo kesho. Unakuja kesho unaambiwa okay, mkataba wako huu hapa nini na nini, anza kazi. Ziko nyingi sana hizo.
Mm.
Ukiangalia kama za wenzetu huko kwenye viwanda huko wanatumia sana hiyo. Wanadhani kwamba wanaona kama wanakopesha gharama, lakini kumbe wanaweka mfumo ambao kwa hiyo unakuta mfanyakazi amepewa tu, hajui afanyeje, hakuna procedure na nini.
Mm. Mm. Kwa hiyo unawaambia nini hao wanaofanya hivyo sasa?
Huko ndo kwenye matatizo. Mimi nadhani wanatakiwa waajiri maafisa rasilimali watoto ambao ni wataalamu, wawasaidie Kutunga sera ambazo zinaweza zikasaidia kupata watu ambao ni sahihi katika makampuni yao.
Au wenye tabia ya kulaghai wanawake.
Au kwa kweli kwa sababu sheria ziko wazi. Kuna laghai mwanamke pengine ile sababu sio ndugu yako, lakini kuna yeye na ndugu yako kesho naye anaweza akafanyiwa hivyo. Mimi nadhani tu tutende haki. Watende haki, wasimamie haki, maisha yaendelee.
Swali langu la mwisho kwa kaka.
Yeah.
Kwa tunaweza tukakubaliana kwamba vijana ndio waathirika wakubwa wa hii changamoto ya ajira kwa sasa.
Ni sahihi, ni sahihi.
Sasa unatushauri nini vijana kama sisi tuungane tuwe sehemu ya suluhisho? Kama hivyo taifa nini, lakini kama sisi vijana tusimame wapi kupush hili swala?
Mimi nadhani taasisi yetu inaenda kufanya mambo makubwa muda sio mrefu. Tumejipanga kuwa na program mbalimbali kuhusu vijana ambazo tunadhani zitasaidia sana kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Tumejipanga, tuna watu, tuna mipango, tuna programs ambazo tumeziona kulingana na mambo tuliyoyatafiti huko. Tunakuja kufanya mijadala ambayo ya kitaifa ambayo itasaidia taifa. Sisi tunataka kulenga kwamba tukae na watu wa serikali, waone, washiriki, tutafute solution pamoja. Yaani huo ndio njia pekee. Kwa sababu ni sasa kwa sababu sasa tulipofikia ni lazima of course ajira ziendelee kutafutwa, lakini kwa wale ambao watakuwa hawajapata tutaendelea kushirikiana ili kuweza kutatua tatizo.
Wakati huo vijana tukae tunasubiri mipango.
Mm.
Yaani kwamba hutakiwi sasa kukaa nyumbani kwa sababu sasa ajira ngumu, hapana, lazima utafute.
Sasa sisi tunaosema nothing for us without us. Kati hiyo suluhu yote inaendelea, sisi tutakuwa tunasubiri tu habari au kuna ngazi mmeweka ambao vijana watakuwa wanashirikishwa.
Of course sasa ndio katika transformation ndivyo zilivyo. Yaani unapokuja kuanza kufanya mabadiliko huwa kuna gharama zake, lazima uwe tayari kuzilipa. Yaani kwamba lazima kuna uvumilivu, kuna nini, kuna vitu kama hivyo.
Mm.
Yaani swali langu mimi linakuja hapa. Sisi vijana tushauri tuanzie wapi au tusubiri Mtanzania Foundation?
Foundation. Sio tu kwamba msubiri Mtanzania Foundation. Sisi ni wadau moja wapo, lakini nadhani kuna wadau wengine wapo wengi. Lakini sisi tumesema kwa upande wetu kwamba tumejipanga kufanya mambo hayo mengi kupitia consortium yetu ya Haki Yangu Mtanzania. Kwa hiyo tutaalika vijana wengi, tutafanya makongamano mengi katika kuhakikisha kwamba tunawezesha vijana kuplay nafasi yetu na kuhakikisha kwamba vijana wanapata solution ambayo kwa sababu wote tulikuwa vijana na wengine bado ni vijana, lakini tunamalizia ujana. Unanielewa? Tunaiona tuna wadogo zetu, tuna ndugu. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu mimi na kazi kwamba swali limeniepuka. Hapana, kuna watu nyuma. Umenielewa? Huwezi kuwa una furaha ndugu yako anahangaika. Yaani utakuwa ni mtu ajabu. Umenielewa? Yuko nyumbani na wewe unaonekana una fursa. Kwa hiyo nadhani kama vijana wanaotoka chuo waendelee kutafuta kazi, waendelee kuwa wabunifu zaidi, lakini na wengine ambao wanadhani basi wasubiri ambao mabadiliko yakija yawasaidie. Lakini kutafuta lazima tuendelee. Lakini sio kutafuta tu, sisi kama serikali na sisi wadau wengine lazima tujiulize kwamba tunawasaidiaje. Hili swala linakuwa. Na swala la ajira ni tatizo karibia dunia nzima. Lakini tatizo ni nini? Una mikakati gani katika kulitatua? Sio kwamba Tanzania ndio tuna shida ya ajira, hapana. Duniani kote ajira ni problem, ni changamoto. Lakini shida ni kwamba mna sera gani za kuja kutatua hii mikakati, za kuja kuondoa hili swala. Umeelewa? Tumeletwa duniani kutafuta solution. Ndio kama hizi. Tu play part yetu, muda ukifika kama Mungu atatuchukua basi, lakini tutafute solution ambayo kutengeneza sustainability ya taifa. Mimi nadhani
Ah, mi nadhani tumemaliza jamani. Mada ya leo ilikuwa very hot.
okay.
Niwashukuru sana wote wote kwa muda wenu. Asanteni kwa topic zote, yani mawazo yenu ambayo mmeyatoa. Mr. Baby, thank you so much.
Thank you so much.
Umetupa vitu ambavyo tulikuwa hatuna, hatukuwa tuvifahamu.
Ni sahihi kabisa.
Oh, tumezifahamu changamoto za ajira zinasababishwa na nini na vitu vingine kadha wa kadha.
Sasa Mr. Bebe mwishoni katumaliza namna hiyo.
Kwamba amesemaje?
Ambia umri unavyoenda kuna vitu unaanza kuogopa.
Yeah.
Alafu unaacha, kwa inabidi utumie ujana wako. Ndio huo kuna kijana kavuruga huko mtaani hana hata ajira.
Utumie vizuri ujana wako. Yeah.
Sasa muda huu kasha panic, ajira yenyewe hana, mambo atakayofanya sasa hivi.
Alafu anaogopa, kuna vitu anaviogopa.
Ni kweli.
Kwa hiyo anaona age inazidi kwenda. Anyway, tunakushukuru sana kwa muda wako mtazamaji wa Mtanzania Digital.
Inazidi kwenda.
Kipindi ni Maslahi ya Vijana. Studio hapa tuko, naitwa Anna Potmas, tulikuwa na Mr. Baebe kutoka Mtanzania Foundation. Yeye ni meneja kutoka Mtanzania Foundation. Amezungumza mambo mengi kuhusiana na changamoto ya ajira. Umemsikiliza. Sasa wewe kama kijana, it's up to you kuchuja, kujua nini ambacho unatakiwa ufanye, nini ambacho hautakiwi kufanya. By the way, ametoa ushauri mzuri sana. So it's up to you kuchagua nini cha kuchukua, nini cha kuacha. Pia tuko na Simon Ellis, na yeye pia ametoa mawazo yake kuhusiana naye, ametupa safari yake alikotokea, changamoto alizopitia mpaka hapa alipo sasa hivi.
Bwana bwana bwana.
Tulikuwa na Zara Saleh kutoka ICCAO Tanzania, shirika ambalo la serikali linalojihusisha na kujenga vijana. Mimi naitwa Anna Potmas na kushukuru kwa time yako. Endelea kulike, comment, subscribe kwa kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini. Pia tuambie nini ambacho unakitaka, nini hautaki, na sisi tutafanya kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Tunakupenda sana.
Mpaka wakati mwingine. Bye bye.